Simame sasa.
All over this field.
Wote katika uwanja huu simame.
The holy moment of tonight has come.
Mahali patakatifu pamefika sasa wakati.
You see, my friends, tonight you are going to surrender all of your heart to Jesus.
Unaona rafiki, jioni ya leo utakwenda kumpa moyo wako wote Yesu.
Every room.
Kila chumba
You're going to surrender everything.
utakwenda kukabidhi vyote.
You're going to surrender your family, your business, your education, everything about you.
Utakwenda kumpa Mungu familia yako, biashara yako, masomo yako, kila kitu kuhusiana na wewe utakwenda kukabidhi kwa Yesu.
You're going to surrender it to Jesus. Listen, listen, listen.
Nisikilize, sikilize, wakati umewadia.
Moment has come. The Bible tells us that Jesus Christ, the Son of God, was manifested to destroy every work of darkness.
Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kila kazi za shetani.
And right now in this moment, I am going to count to three.
Na sasa hivi mahali hapa nitakwenda kuhesabu mpaka 3, na nikifika 3
And when I get to three, I want you to shout the loudest,
ningependa upige
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I break every power of witchcraft
Ninavunja kila nguvu ya uchawi na uganga na roho ya chafu.
and sorcery and evil spirit in Temeke, in Dar es Salaam, in Mbagala.
Temeke, Dar es Salaam, Mbagala, ninavunja nguvu zako katika jina la Yesu.
I break your power in Jesus' name. I break every curse over your business.
Ninavunja kila laana juu ya biashara yako, imevunjwa katika jina la Yesu.
It's broken in Jesus' name. I break every curse over your marriage, over your children, over your family.
Ninavunja kila laana juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, zivunjike sasa katika jina la Yesu.
Be broken now in Jesus' name. Right now, I break the power of every god, every idol,
Sasa ninavunja nguvu kwa kila mungu, kila Kwenye ngozi.
Right now, receive a new skin.
Sasa hivi pokea ngozi mpya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. There's another person here.
Kuna mwingine hapa,
You have holes in your teeth.
una matundu kwenye meno
And you've not been able to do anything about
na umeshindwa kufanya chochote.
it. Tonight, receive new teeth.
Jioni ya leo pokea meno mapya katika jina la Yesu.
Jesus' name. Right now, if you have any organs in your body,
Sasa hivi kama una kiungo chochote mwilini mwako, labda figo yako ni mbovu, chochote kinachokosekana mwilini mwako, naamuru kikue katika jina la Yesu.
you have a missing kidney, whatever is missing in your body, I command it to grow back. In Jesus' name. Right now, I command deaf ears, open, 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 blind eyes, open, in Jesus' name.
Sasa hivi ninaamuru masikio viziwi yafunguke, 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 macho vipofu funguka katika jina la Yesu.
Crippled, begin to walk, begin to walk.
Viwete anza kutembea, anza kutembea sasa.
Right now. If there's any pain in your body, pain in your head, pain in your back, pain in your stomach, stomach ulcer, any kind of pain in your wrist, in your wrist,
Kama kuna maumivu mwilini mwako, maumivu kichwani, maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, na vidonda vya tumbo, namna yote ya maumivu katika kwenye magonjwa, katika mikono iko, katika mwili wako, maumivu ya yote naamuru yaondoke sasa katika jina la Yesu.
in your body, any pain, I command it to go now. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya!
There is one more person here.
Kuna mtu mmoja zaidi hapa, una uvimbe na iko kwenye miguu, hujaweza kutembea kwa muda mrefu.
You have a tumor and it's in your leg. You've not been able to walk for years. I command that tumor to go now in Jesus' name.
Naamuru uvimbe uondoke sasa katika jina la Yesu.
Right now, all over this place, miracles are happening.
Sasa hivi kila mahali hapa miujiza inatokea.
Listen, listen, listen.
Nisikilize, nisikilize, miujiza inatokea, miujiza inatokea, miujiza inatokea.
Miracles are happening. Miracles are happening. Miracles are happening. And this is what I want you to do.
Na hiki ndio ninachotaka ufanye.
I want you to begin to test yourself.
Nataka uanze kujaribu, anza kujiangalia.
I want you to begin to test yourself. Listen, listen, my friend.
Nisikilize rafiki, usitazame tu, sikiliza.
Don't spectate. Listen. I want you to test yourself.
Nataka ujaribu, ujiangalie.
If you could not walk, begin to walk.
Kama ukuweza kutembea, anza kutembea.
If you came here with crutches, throw your crutches away and begin to walk.
Umekuja na magongo, tupa magongo yako, anza kutembea.
If you came here on a wheelchair, get up now!
Umekuja kwenye kiti cha magurudumu, simama sasa, simama sasa, simama sasa,
Get up now! Get up now! Get up
Yesu amekuponya jioni ya leo.
has healed you tonight. But first, I want you to tell the people, what is your name?
Kwanza kabisa nataka uambie watu jina lako.
Jina langu naitwa Sara Ahobokile Mbungula.
Mama Sarah.
Sara, my real name.
Sarah, okay. Mama, what has Jesus done for you tonight?
Mama, Yesu amekufanyia nini jioni ya leo?
John, kwanza nieleze. Jana mtoto wangu amenipigia simu, nimetoka Mbeya, nimeondoka jana na gari ya saa 12.
Yesterday, my son called me from Mbeya, from the region of Mbeya. I traveled yesterday, arrived here around 6, around 12, 6.
Nimefika asubuhi. Mwanangu huyu hapa
This is my daughter.
ameniambia, mama, naomba ufike haraka iwezekanavyo Dar es Salaam,
She told me, Mama, please, I beg, come as much as you can.
kuna mahubiri.
There is a gospel preaching,
Mama, nimeota utajaribu kutembea.
and I had a dream that you receive your healing.
Nina umri wa miaka 20. Nilikuwa siwezi kuchukua fimbo. Sasa nataka nionyeshe ulimwengu ninaweza kucheza.
I could not walk without a stick, and now I want to show the world.
Aweke mziki, aweke mziki.
What?
You, Mama, wait.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wait. So this was what happened.
Hiki ndo kilichotokea.
You came here all the way from Mbeya because your daughter called you that there is a gospel preaching in Mbagala.
Umekuja hapa, umetokea Mbeya kwa sababu binti yako amekupigia simu kwamba kuna mahubiri yanahubiriwa Mbagala.
And you believed.
Ena ukaamini.
You believe. Okay, Mama, I want to ask you, for how long were you not able to walk without the stick?
Ukaamini. Mama, nataka nikuulize, kwa muda gani ukuweza kutembea bila
20 years, miaka 20.
For 20 years.
fimbo kwa miaka 20?
For 20 years.
Kwa miaka 20.
For 20 years.
Kwa miaka 20 mama hakuweza
Mama could not walk.
Nimetembelea magongo, nikaacha magongo, nimetembelea fimbo.
kutembea. I've used crutches. I left crutches.
Fimbo ilikuwa siwezi hata kunyanyua hatua hiyo.
I could not walk even a step without a stick.
Sasa jinsi ninavyoomba, yani mahubiri alipoanza, kwanza nilikuwa siamini.
But just as you started the message, first of all, I did not believe.
Nikaambia Mungu, naomba unisaidie niamini.
But I told God, please help me to believe.
Nataka nianze kutembea bila fimbo.
I want to walk without a stick.
Na kweli nimetembea kutoka kule.
And I started walking from there.
Tonight and tonight, Jesus heard you and Jesus has healed you.
Na jioni ya leo, Yesu amekusikia na Yesu amekuponya.
Mama, I want you to take that stick and I want you to show the devil his defeat.
Mama, nataka uchukue fimbo. Nataka umuonyeshe shetani ameshindwa.
I want you to take that stick and I want you to throw it away.
Nataka uchukue hiyo fimbo. Nataka uitupe.
Because from today, you will no longer walk with the stick.
Kwa sababu kuanzia leo hautatena kutembea kwa fimbo hiyo tena.
Throw it away.
Tena.
Hallelujah. Mama,
Mama,
were you able to dance before without the stick?
ulikuwa unaweza kucheza kabla pasipo fimbo?
Nilikuwa siwezi, wala siwezi kutembea kutoka kule. Yaani ni maajabu leo nimeona nimetembea.
I couldn't, and it is my surprise that I was able to walk from there to walk.
To walk. So it was even a surprise.
So ilikuwa ni mshangao kwake.
Translate for me. It was a surprise for Mama when she found that she was able to walk.
Ilikuwa ni mshangao kwake mama alipogundua kwamba anaweza kutembea tena.
You see what, Mama?
Unaona nini mama?
I can see the joy on your face.
Naona furaha iliyoko usoni kwako.
You are so...
Nina furaha.
I'm so happy.
Mama is so happy.
Mama na furaha.
Mbele ya umati wote namshukuru mtoto wangu huyu.
I want to appreciate my daughter,
Oh,
Ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu amuondolee kila balaa, yani kila kitu amzidishie.
and I pray for her and God to increase her and multiply her and take away every problem in her life.
Mama, this is your daughter.
Mama, huyu ni binti yako.
Come, come, come and stand beside her. Your daughter is crying right now
Binti yako analia machozi kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya.
because of what Jesus has done. How do you feel now that your mom can walk after 20 years?
Unajisikiaje dada? Sasa mama yako anaweza kutembea baada ya miaka 20.
Nina furaha kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni mahubiri ya Jumatano.
I'm so very happy. Because it was the preaching of Wednesday.
Nilikuja nilikaa maeneo yale pale.
I came and sat that side.
Baada ya kukaa maeneo yale pale, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa naumwa sana macho.
After sitting there, I had an eye problem.
Baadaye nikasikia ameachia, alafu ninavyosikia yameachia kuna
And I was healed.
Wait, you had an eye problem.
Yeah, she has a eye problem.
And what has Jesus done for you?
Na Yesu amekutendea nini wewe binafsi?
yani hata kuelezea ni shida, kwa sababu nilivyokuwa nimekaa maeneo yale
Just when I was sat there, because
Yes.
nilimwona Yangu anakuja ana fimbo.
I saw my mother coming to me without a stick.
Nikainua simu nikampigia mama
And I took my phone, I called my mom.
na kukatia tiketi usiku huu.
I'm cutting a ticket for you this night.
Naomba panda basi,
Please board the bus
utatembea
and you will walk again without a stick.
Okay, now I want to ask you, has Jesus healed your own eye?
Na nataka nikuulize, je, Yesu ameponya macho yako wewe?
kabisa
Completely.
Your eyes are healed.
Macho yako yamepona?
kabisa.
So listen, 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 my friend.
Completely. Sikiliza, sikiliza rafiki.
For 20 years, Mama could not walk without a stick.
Kwa miaka 20 mama hakuweza kutembea pasipo fimbo.
The daughter believed that if she will come to this crusade, that she will be healed.
Binti naye akaamini kwamba atakapokuja kwenye mkutano huu kwamba atapona.
But she herself had problems with her eyes.
Yeye mwenyewe pia alikuwa na matatizo ya macho na kuweza kufanya vitu, na anasema sasa macho yake yamepona kabisa.
And she could not do some things with her eyes. But she said now, her eyes have been healed completely. Let's celebrate Jesus.
Tumsherehekee Yesu.
Okay, Mama, we are going to dance together.
Tutacheza pamoja mama, tutakwenda kurukaruka kwenye kichwa cha shetani.
We are going to step on the head of the devil. Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Okay, praise him.
Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Mama, I'm going to pray for you and your daughter.
Takwenda kuombea wewe na binti yako na kwenda kuwabariki.
And I'm going to bless you. Father, thank you for this family.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii.
Thank you that you've put a smile on their faces.
Asante kwa kuweka tabasamu kwenye nyuso zao.
Thank you that after 20 years of oppression, today they receive their victory.
Asante kwamba baada ya miaka 20 ya mateso leo wamepokea ushindi wako, na kwa nguvu katika damu yako mama na binti wamepona.
And by the power in your blood, mother and daughter were healed. So Lord, I bless them.
Bwana, nawabariki, nabariki familia yao, na ninaomba kuanzia leo uponyaji wako ni wa milele.
I bless their family. And I pray that from today, your healing is permanent. The blessings of the Lord will remain upon your life.
Baraka za Bwana zitabaki juu ya maisha yenu,
And from